Wamepata ufadhili wa masomo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo John Wakabubi pamoja na washikadau wameanzisha mpango wa kuwafadhili wanafunzi bora ambao hawana uwezo wa kukuza ndoto zao kutokana na ukosefu wa karo. Hata hivyo, Wakabubi amedokeza kuwa ufadhili huo ni wa karo, sare na mahitaji mengine ya kielimu.
Nilianza hii program 2012 nikiwa shule nyingine. Sababu ilikuwa watoto kutoka familia maskini ambao wamefanya vizuri hawezi kujiunga na shule ya maana kwa sababu ya maskini. So wakati tuligundua ya kwamba hawa watoto wanapoteza nafasi, nikafikiria sasa hawa maskini nani atawasaidia? Wenye bahati wamechukuliwa na Equity Bank and other organizations ambao zinapeana bursary. Kuna wale hubaki kwa sababu ya challenges za kifedha na those organizations. So ndio tukaona ya kwamba hata hao wengine pia tuwa support, particularly those ambao wameitwa kwa shule yetu, wasikose kuja kwa sababu watoka familia maskini. So hiyo ndio ilikuwa msukumo that help those who have nobody to assist them because they come from poor backgrounds. We stopped sympathizing and we looked for a solution to help them.
Na naenda kutia bidii, niweke fora ili niweze kupata career yangu ya maisha.
Kwa bahati nzuri walikubali, nikapata nafasi, walimu wakatuelewa, wakasema watatusaidia. Nashukuru sana kwa sababu mwalimu mkuu alikubali kunisaidia.
Mzee wangu amekufa, ni vibarua tu, nikipata tukule, nikikosa tukae. Sina chochote, nimekuja tuna mattress peke yake na ndoo, sina any. Na mtoto alisoma na bidii sana, naomba tusaidie.
Mwakilishi wadi wa Manda Shivanga David Kivishi amefanya ziara yake.